Wakati umeoa na umeolewa, you start appreciating your parent. If you are a young man, you come back, unakuja saa 4 usiku, you don't care. Unakuta mke wako analia na mtoto amelia, kana joto, anakuambia huyu mtoto atakufa. Unakuta ukiamka ulikuwa na pesa fulani, zote zinakuwa nothing. Unaanza kuzunguka hospitali, unapeleka mtoto hospitali, labda mnaenda the whole night mpaka asubuhi. Inakufanya uanze ku appreciate kumbe mzazi alikuwa na maana kwa maisha ya mtu. Kama ni msichana, unaanza kuona vile unaamka, how you become sensitive. Haulali tu vile ulikuwa unalala. Wengine ulala tu saa hii, hata ni kama hata earthquake ikakuja huwezi amka. Akilala hivi ni kama mzigo 10 hours. Sasa unalala tu kwa sababu hauna kitu inakusumbua, lakini unakuta ukiwa mama kuna vile unalala, na ndio nasema heshimu baba yako hata akiwa mlevi. Kuna vile alijua wakati ulikuwa umezaliwa na uko kwa kitanda. Wazazi walikuwa wanatumia kitanda moja, hakukuwa na baby cot, niyo kitanda. Kuna wakati aliamuka katoto kamekojoa, hakukachuna. Watoto walizaliwa hivyo, ulikuwa unakaa kwa kitanda moja, na hiyo kitanda unasikia ya baba yako ndio the best, hiyo best hii. Bado kulikuwa na kitanda kachuma, unajua ile ya spring. Can you imagine? Hiyo ndio ilikuwa kitanda mzuri ya baba yangu na mama. Mpaka tulikuwa tunaita watoto wanaingia kwa nyumba wakati hakuna mtu, unaonyesha kitanda yenu. Sasa hakuna mtu kwa hiyo area kulikuwa na kitanda kama hiyo ya chuma, hamna. Mpaka tunawainulia hivi, tunaambia angalia kitanda ya baba yetu kanatoshana hivi. Sisi ndio tulikuwa advance within the area tumetoka, lakini tulikuwa na ya mpira ya tile, kalikuwa kanafunguliwa kanakaa hivi. Mlikuta hiyo inafanya hivi, na ilikuwa na mpira na kuna wadudu wanajua kujificha. Kumbe sisi ni wa zamani.